Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ihdharu alwuqua fi shirki billah, tahadharini, tahadharini, ukweli wa kutahadhari kutumbukia katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika dhambi zilizokuwa kubwa kuliko dhambi zote duniani. Bali shirki katika madhara yake, shirki inaubatilisha Uislamu, na yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa na shirki na hali ya kuwa bado hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafa na shirki yake, huyu ni haramu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna minashirki billah, na kwa hakika miongoni mwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sarfa ibadati du'a li ghairi llah, kuigeuza ibada ya maombi ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna ambayo baadhi ya watu wakawa wanayapeleka maombi yao kwa watu mfano wao, kwa waja mfano wao, wakisema katika maneno yao, aghithna ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah tunakuomba utupe uokovu. Farij anna ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah tunakuomba utufariji, utupe faraja, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili la kumshirikisha yeye, akasema fala tad'u ma'a Allahi ahada, msimuabudie wala kumuomba Allah pamoja na Allah yoyote, awe ni mtume, awe ni malaika, awe ni shekhe, awe yoyote atakayekuwa katika waja wema. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na yoyote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyokuwa maarufu, Mtume anasema man mata wa huwa yad'u min duni llahi niddan dakhala an-nar, yoyote atakayekufa na akafa kabla ya kutubia akimshirikisha Allah tabaraka wa taala na mwingine katika ibada zake, dakhala an-nar, huyo ataingia katika moto. Na kama tulivyoona Allah subhanahu wa ta'ala amesema faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo itakuwa ni haramu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.